Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al'azamata izarahu wal kibriyaa rida'ah wa man naza'ahu wahidan minhuma alqahu fin nar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu na darasa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili linalohusiana na maradhi ya kibri, kama vile ambavyo tumetokana nalo kwa muda. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa mansha'u hadha min jahli al-'abdi, wa mansha'u hadha min jahli al-'abdi, na ukuaji wa hiki kibri min jahli al-'abdi unatokana na ujinga wa mja. Wa mansha'u hadha, na mwanzo wa hiki kibri, unaweza ukatafsiri hivyo tulivyo tafsiri mwanzo. Min jahli al-abdi ni kwa sababu ya ujinga wa mja, birabbihi, kwa Mola wake, kwamba hamjui Mola wake yukoje, ana sifa gani. Ndiyo mtu anaingia kwenye sifa iliyokuwa sio ya kwake, anabeba sifa ya Mungu. Wa mansha'u hadha, na maanzio ya hiki kibri, min jahli al-abdi, ni kwa sababu ya ujinga wa mja, birabbihi, kwa Mola wake, wa jahlihi binafsihi, na ujinga wake kwa nafsi yake, kwamba hajielewi hiyo nafsi yake, hajijui yeye daraja lake ni lipi na la Mungu ni lipi. Anaona kama Mungu labda ni babu yake tu hivi, mpaka anajichukulia sifa za Mungu. Wa jahlihi binafsihi, na ujinga wake kwa nafsi yake. Fa innahu, kwani hakika yeye, lau arafa rabbahu, lau alimjua Mola wake, bisifati lkamali, kwa sifa za ukamilifu, wa nuuti ljalali, na sifa za utukufu, wa nuuti ljalali, na sifa za utukufu, wa arafa nafsahu, na akaijua nafsi yake, bin naqaisi, kwa mapungufu, wa arafa nafsahu, na akaijua nafsi yake, bin naqaisi, kwa mapungufu, wal afati, na maafa, kwamba yeye anaweza kupatwa na maafa, ni matatizo mbalimbali kwa ule upungufu wake kama ni binadamu. Lam yasta'li, asingeli jitukuza akataka ukubwa tena kama wa Mungu, walam yaanaf, wala asingelitumia nini nguvu kwa kutaka ukubwa huo. Lau angelijua sifa za ukamilifu kwa Mola wake na sifa za utukufu wake, na akajua nafsi yake kwamba ni pungufu na ni yenye maafa, Kwamba yeye wakati ni kiumbe atakutwa na maafa, basi asingelijitukuza akajifanya kwamba yeye ni mtukufu sana, wala hata kutumia nguvu. Yarhamukallah. Yaqulu Sufyanu bin Uyaina, anasema Sufyanu bin Uyaina bitai hapo Yaqulu Sufyanu bin Uyainata, anasema Sufyanu bin Uyaina. Yaqulu Sufyanu bin Uyainata, anasema Sufyanu bin Uyaina rahimahullahu, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu. Man kanat ma'siyatuhu fil kubri fil kibri, man kanat ma'siyatuhu fil kubri, mtu aliyekuwa maasi yake ni kibri, fa ukhsha alayhi, huogopewa mtu huyo kwamba ni mtu wa hatari. Fa iblisu aswa, Iblisi ameasi, mutakabbiran, akiwa ni mwenye kibri, faluina, na akalaaniwa. Man kanat maasiyatuhu fil kubri fil kibri, mtu iliyekuwa maasi yake ni kibri, fa ukhsha alaihi, huogopewa juu yake kwamba ana maradhi mabaya. Fa iblisu asa mutakabbiran faluina, Iblisi ameasi akiwa ni mwenye kibri na akalaaniwa. Kwa hiyo na huyu mtu mwenye kubeba sifa ya kibri, kinachoogopewa kwake ni kulaaniwa. Wal adhabu, na adhabu, yakau, inakuwa ala man taghalghala dhalika, juu ya yule ambaye kimeingia kwake yeye kile kibri, fi qalbihi, katika moyo wake. Adhabu inakuwa juu ya yule ambaye kibri kimeingia ndani ya moyo wake. Watakunu khiffatuhu wa shiddatuhu bihasabi khiffatiha wa shiddatiha, na inakuwa ile adhabu kwa mujibu wa wepesi na wingi. Ile adhabu inakuwa kupitia dhambi ya mtu ni kwa upande wa wepesi na kwa upande wa wingi wa ile adhabu inatokana na lile kosa jenyewe likoje, kosa lenyewe likoje. Watakunu khifatuhu wa shiddatuhu bihasabi khifatiha wa shiddatiha, na inakuwa ile adhabu ni kwa mujibu wa ukubwa, kwa mujibu wa wepesi na ukubwa wa dhambi, kwa lugha fupi. Wa man fatahaha ala nafsihi, na mwenye kufungua hicho kibri kwa upande wa nafsi yake, fataha alaihi abwaban min ashururi, amefungua juu yake milango ya shari, adidatan, mingi. Kwamba ukiwa na kibri umefungua milango ya shari mingi tu. Waman aghlaqaha, na mwenye kuifunga milango hiyo ya shari akawa hana kibri, ala nafsihi, juu ya nafsi yake, futihati lahu biidhnillahi, hufunguliwa kwake yeye kwa idhni ya Mungu, abwabu min alkhairati, milango ya kheri, wasiatan, yenye nafasi.
Waman fatahaha ala nafsihi, na mwenye kufungua hicho kibri kwenye nafsi yake, fataha alaihi abwaban min ashururi adida, anakuwa amefungua yeye milango ya shari adidatan, mingi. Waman aghlaqaha ala nafsihi, na mwenye kukifunga hicho kibri kwenye nafsi yake kikawa hakina njia ya kupita kwa sababu yoyote ile, futihati lahu biidhnillahi, hufunguliwa yeye kwa idhni ya Mungu, abwabul khairati wasi'atan, milango ya kheri ikiwa. Futihati lahu, hufunguliwa yeye biidhnillahi, kwa idhni ya Mungu, abwabu min alkhairati, milango ya kheri, wasi'atun, ikiwa ni yenye nafasi. Futihati lahu, hufunguliwa yeye biidhnillahi, kwa idhni ya Mungu, abwabu min alkhairati, milango ya kheri, wasi'atun, ikiwa ni yenye nafasi. Walkibru almubayinu lilimani, na kibri chenye kutofautiana na imani, kwamba kile kibri ambacho si cha haki ndo huwa kimetofautiana na imani. Sababu tumesema kwamba kibri mtu anaweza kufanya lakini bihaki, akifanya bighairi haki huwa ndo kimetofautiana na imani. Walkibru almubayinu lilimani, na kibri chenye kutofautiana na imani, kibri chenye kutofautiana na imani, la yadkhulu sahibuhu aljannata, hatoingia mwenyewe hicho kibri peponi. Kibri chenye kutofautiana na imani, kwa maana mtu kafanya kibri si kwa jambo la haki, basi la yadkhulu sahibuhu aljanna, hatoingia kwa kibri aina hiyo mwenyewe peponi. Kama fi qaulihi taala, kama ilivyo katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya takaburi kutokana na kuniabudu mimi, wanaona kinyaya kuniabudu, hawataki kufanya ibada yangu, sayadkhuluna jahannama dakhirina, wataingia ndani ya moto wa jahannama wakiwa wanyonge kabisa, hawana mwombezi, hawana mtetezi. Sasa kibri hiki hakikuwa kwenye haki, kwa sababu kibri kimekuja kwamba mtu hataki kumwabudu Mungu, kwamba yeye kuswali au kuikubali Qur'ani akafanya ibada, anajiona yeye si mtu wa kupoteza muda huo, akainame iname, pengine uso wake alafu ukaja ukafanya weusi. Wako watu hawaswali kwa sababu uso wake utafanya weusi, kama ilivyo kuna watu hawavai kofia kwa sababu uso wake nini karibu na nywele utafanya weupe. Tena havai kofia huyo wala havai kilemba. Sasa na wale ambao wanafanya takaburi juu ya ibada ya Mungu, yani juu ya kumwabudu Mungu, watakuja kuingia ndani ya moto wa jahannama wakiwa ni wanyonge sana. Wa minal kibri, na miongoni mwa kibri, ma huwa mubayinun lil imani alwajibi. Wa minal kibri, na miongoni mwa kibri, ma huwa mubayinun, Kuna kile ambacho kinatofautiana, yani kinakwenda kinyume, lilimani alwajibi, na imani iliyo ya wajibu. Bal kibruhu, bali kinakuwa kile kibri chake mtu, yujibu lahu, kinawajibisha kwake yeye, jahda alhaqi, kuipinga haki, wahtiqari alkhalqi, na kuwadharau viumbe, wahtiqara alkhalqi, na kuwadharau viumbe. Wa min alkibri, na miongoni mwa kibri, ma huwa mubayinun, kuna kile ambacho kinakwenda kinyume, yani kinatofautiana, lilimani alwajibi, na imani iliyo ya wajibu. Bal kibruhu, bali kibri chake kinakuwa, yujibu lahu, kinamwajibishia yeye, jahada alhaqi, kuipinga haki, yani kuikataa haki, wahtiqara alkhalqi, na kuwadharau viumbe. Kibri hiki ni kibaya sana, kwa sababu kimekuja mahali sipo, kinakataa haki, mtu anaambiwa haki haitaki. Kibri hiki kinatofautiana na imani iliyo wajibu ya wajibu aliyotakikana awe nayo mtu. Wahtikara alkhalqi, na kuwadharau viumbe. Yakulu nabiyu sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yadkhulu aljannata, hataingia peponi, man, mtu ambaye, fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, ndani ya moyo wake muna uzito wa sisimizi katika maradhi ya kibri. La yadkhulu aljannata, hataingia peponi hata siku moja, man, mtu ambaye, fi qalbihi, ndani ya moyo wake, mithqalu dharratin, muna uzito wa sisimizi, min kibrin, katika gonjwa hili la kibri. Na hii ni hatari kweli kweli kabisa, kwa sababu inaonyesha kwamba watu watakaoingia peponi watakuwa ni wale wenye mioyo safi isiyo mdharau mtu wala isiyokataa haki. Na ukiliangalia hili ni gonjwa na janga la watu wengi, kibri. Kibri ni gonjwa tena lililobaya kuliko hata ukimwi, kwa sababu pengine ukimwi umeupata kwa bahati nyingine, hata si sio zina, na kupata ukimwi hakuharamishi pepo, lakini kibri kinaharamisha pepo. Na ni wangapi leo huelekezwa jambo na wakakataa hiyo haki kwa kusema au kwa vitendo, inaonyesha huyu anakataa, mpinzani wa haki. Na wangapi leo huelekezwa kwenye haki, lakini akajiangalia umri wake au cheo chake au uzuri wake au nafasi yake aliyokuwa nayo au umri wake, akadharau dhidi ya yule anayemwelekeza. Hili ni gonjwa lililowasibu wengi, na kama tulivyoona, hili gonjwa linaogopesha sana, linaogopewa kwa sababu kibri ni mwanzilishi wa kibri ni Ibilisi, na amelaaniwa.
La yadkhulu aljannata, hataingia peponi, man, mtu ambaye, fi qalbihi, ndani ya moyo wake, mithqalu dharratin, mna uzito wa sisimizi bila mdogo, min kibri, katika kibri, yani katika maradhi haya ya kibri. Qalu, wakasema maswahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna rajula, hakika mtu, yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana, huwa anapenda nguo yake iwe nzuri kama ana akili timamu. Inna rajula, hakika mtu, yuhibbu, hupenda, an yakuna thawbuhu hasanan, iwe nguo yake ni nzuri, kwa uzuri anaopenda mwenyewe. Maana uzuri wengine mipicha mipicha, au suruali kama bovu bovu hivi mbele, kwa kuwa kamuona mwanamuziki fulani ana suruali limechanwa kwa maksudi, kwa ndani likaingizwa kitambaa chingine. Sasa hatukusudii uzuri ule, kwa sababu uzuri ule una mapungufu eh? Tunakusudia ule uzuri wa kikawaida. Tumefahamiana eh? Inna rajula, hakika mtu, haikusudii mwanamume hapo, imekuja kilugha. Hakika mtu yuhibbu, hupenda, an yakuna thawbuhu hasana, iwe nguo yake ni nzuri, wa na'luhu hasanatan, na viatu vyake viwe ni vizuri. Kama anazo pesa, mara nyingi hupenda iwe hivyo. Maana mtu kuvaa kiatu cha umoja yebo yebo, huwa ndio hana pesa. Umefahamiana eh? Lakini hupenda kiatu chake kiwe ni kizuri, kuanzia 40,000 kwenda na mbele. Sasa ya Rasulullah, hiki si kibri hiki? Maana walikimbilia huko, akili za maswahaba zilikimbilia huko, kuvaa nguo nzuri, viatu vizuri, ndo mtu ana kibri, anajiona. Mtume akaondosha kwenye mawazo hayo, akasema hivi, alkibru imefupishwa kwa ukamilifu wa riwaya, inna Allaha jamilun yuhibbu aljamala, Mungu ni mzuri na hupenda uzuri. Alkibru batarul haqi, kibri ni kukataa haki inapokujilia. Umefahamiana? Umeambiwa usome ukawa hutaki, umepuuzilia mbali. Ni kibri nacho hicho. Swali hutaki kuswali, umepuuzilia mbali. Fanya hili kama hukusikia, ni kibri. Qala, akasema Mtume, alkibru batarul haqi, kibri ni kuikataa haki, sio kuvaa nguo nzuri na viatu vizuri. Kwa sababu Mola wetu ni mzuri, anapenda uzuri. Na sera ya Uislamu ilivyokuja, waqbalil haqqa, ikubali haki, mimman jaa bihi, kwa yule aliyekuletea haki hiyo, min saghirin au kabirin, haki hiyo iliyokufikia wewe, ikiwa kaisema mdogo au mkubwa, walau kana baghidhan, japo akawa ni mwenye kubughudhiwa, watu wanamchukia, mdogo lakini kaisema haki, mkubwa kaisema haki, lakini watu wanawachukia hawa. Ikubali haki, usiangalie kasema nani. Wardudil batila, irejeshe batili, mimman jaa bihi, kwa yule atakayekuletea hiyo batili, min saghirin au kabirin, ikiwa batili hiyo inatokana na mdogo au mkubwa.
Walau kana sharifan, japo akawa mdogo yule au mkubwa yule ni mtu mtukufu, lakini alichokisema sicho, achilia mbali, rejesha. Huu ndo mwongozo alioelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiona wewe unaelekezwa jambo la kisheria tena la wajibu, na hata lingelikuwa ni la sunna kama lile aliloambiwa yule bwana mmoja, kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia, akasema la astatiu, siwezi. Hata lingelikuwa ni la sunna, usilibughudhi, bali likubali, wala usiangalie kasema mtoto mdogo watu wanamchukia, au kasema mtu mkubwa na watu wanamchukia. Angalia lililosemwa linatoka wapi, lina usahihi gani, likubali hilo. Usione aibu kulikubali, wala usione kudhalilika. Alkibru batarul haqi, Mtume anasema kibri ni kuikataa haki, ukweli uliokujilia ukawa unapinga, wewe ndo mpingaji. Wa ghamtu nnasi, na kuwadharau watu, wewe ukajiona ni bora kwa vigezo fulani fulani dhidi ya mwingine kwa kujitukuza kwamba huna kosa, pengine ukajiona hivyo, hicho ni kibri. Wala tafkhar ala ahadin, wala usijifakharishe wewe Muislamu kwa mtu yoyote na kwa sababu yoyote. Usijifakharishe kwa mtu yoyote wala kwa sababu yoyote, hata ikiwa dhahiri inakuonyesha kama we ni mtukufu kuliko yule mtu, lakini usijifakharishe, usijisifu ukawa na ujubu, amali zako zitabatilika thawabu. Wala tafkhar ala ahadin, wala usijifakharishe wewe juu ya mtu yoyote. Fadunyaka zaila, dunia yako ni yenye kuondoka. Hii dunia ni yenye kuondoka, na ndio unapojifakharishia wewe. Yakulu alayhi salatu wassalamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, haqqun ala Allahi, ni haki juu ya Mungu, ni haki juu ya Mungu, alla yartafi'a shay'un min ad-dunya, ni kuto kujikweza kitu chochote katika dunia, iwe mtu au iwe na kitu, illa wada'ahu, isipokuwa atakirejeza chini. Haqqun ala Allahi, ni haki juu ya Mungu, alla yartafia shay'un, ni kuto kujikweza kitu chochote, mina dunia, katika dunia, kikataka utukufu dhidi ya wengine, illa wadaahu, isipokuwa atakiweka chini. Sinataka kipande wenyewe kiutukufu, basi Mungu atakiweka chini, atakishusha kama kinataka kijipandishe. Kwa maana mtu yoyote atakayetaka kujipandisha mwenyewe, basi Mungu atamshusha. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Al-Khatima, mwisho. Allahumma inna na'udhu bika min al-kibri, ewe Mola, hakika sisi tunajilinda kwako kutokana na kibri, wal-ujubi, na kujisifu, ambacho ni sehemu ya kibri hicho, Kama tulivyoona al-ujubu huwa al-kibru, wal-ghururi, na kuhadaika na ulimwengu. Wa na'udhu bika, Min sabili lmutakabbirina, na tunajilinda kwako kutokana na njia ya watu wenye kibri. Wa mathwa lmutakabbirina, na makazi ya watu wenye kibri. Ya rabbal alamin, ewe Bwana wa viumbe vyote. Allahumma ja'alna, ewe Mola tujalie sisi, mimman tawadhaa laka farafata, tuwe ni miongoni mwa yule mwenye kunyenyekea kwako na ukampandisha ukamtukuza. Semeni amin. Wadhalla nafsahu laka, na akaidhalilisha nafsi yake kwako, fa akramta, ukamkirimu ukamfanya kuwa ni mtukufu. Watawakkala alaika, na akajitegemeza kwako, fakafaitahu, ukamtosheleza mambo yake. Wasaalaka min fadlihi, na akakuomba wewe fadhila zake, faataitahu, na ukampa yeye. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin.